Mimi ni Edwin Kamugisha na leo na ripoti kutokea shule ya ufundi Ifunda iliyopo Iringa. Shule hii imeanza mwaka 1950. Wanafunzi wa shule hii ya ufundi wamekuwa wabunifu wa mambo mbalimbali kwenye kila idara, na walipopitia changamoto ya mabweni kuungua mwaka 2019 na mwaka 2020 wakatamani kuwa na suluhisho la changamoto hiyo. Kijana Oscar mwenye umri wa miaka 19 ambaye anasoma kidato cha sita katika shule hii ya ufundi, yeye amejitosa na kuja na ubunifu ambao anasema utasaidia kwa namna moja au nyingine kukabiliana na vitendo vya wanafunzi kuchezea mifumo ya umeme ambako anasema kunaweza kupelekea kutokea kwa majanga ya moto kwenye mabweni.
Naitwa Oscar Herman Metwa, mwanafunzi wa Ifunda Technical Secondary School, kidato cha sita PCM. Kwa mwaka 2019, 2020 hadi 21 shule nyingi zimeripotiwa kuungua kwa moto ambapo chanzo chake kikubwa ni wanafunzi kujitengenezea short circuit juu ya madari. Hivyo mimi nikaja na ubunifu wangu katika kupambana na changamoto hiyo. Nimebuni mfumo ambao endapo mwanafunzi ataingia juu ya dari atakata kujitengenezea short circuit, au endapo umeme utazidi, labda mfumo utaungua, taarifa itatuma moja kwa moja kwa kupitia kifaa hapo mbele, itatuma moja kwa moja utawalani au kwa matroni. Hivyo watakuwa wamepata taarifa kwamba kuna uharibifu umefanyika, watachukua mkuu wa shule na kabineti yake, wataenda kupambana na tatizo hilo. Ubunifu huu nimebuni baada ya kuona changamoto ya shule nyingi kuungua kwa moto, na ukiangalia wanafunzi wengi au wabunifu wenzangu wengi wamebezi kwenye kudetect tu wanafunzi wakitumia simu, na ukiangalia kutumia simu ndio sio chanzo, yani haipelekei moja kwa moja moto. Kwa hiyo mimi nikaona moja kwa moja niende kwenye chanzo cha moto. Ukiangalia juzi tu hapo shule imeungua kwa sababu ya chanzo kama hicho, wanafunzi kujitengenezea short circuit na mambo kama hayo. Kwenye kutengeneza nimetumia, kuna sensors, kuna current sensor. Endapo mwanafunzi atajiunganishia kwamba current inakuwa iflow, ita detect afu itatuma taarifa. Kuna transmitter pia ndani. Kwa gharama bado sijakaa chini kuandika gharama zote, kwa sababu hapa nimetumia tu vifaa local ili kuwasilisha idea yangu ionekane kama prototype tu. Kwa gharama bado sijakaa chini kuandika, lakini endapo wataniunga mkono naweza tukafikia sehemu fulani katika kutatua changamoto kabisa. Kwa muda nilitumia, nilianzaga muda ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi. Kwa hiyo nimetumia kama miezi kama 6 hivi. Nilikuwa nahangaika natengeneza hivi. Nilienda likizo nikahangaika, nikafikia sehemu fulani, nikaja shule nikasapotiwa na shule, nikafikia tena sehemu fulani kama mnavyoiona hapa nilipofikia. Malengo yangu baadaye nataka nije kuwa engineer pia, bila kusahau asili yangu, yani bila kuacha asili yangu, nataka niendelee kuisaidia nchi na kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba nchi na jamii kiujumla. Kwa baadaye na mipango ipo, maana nawaza baadaye hapa ni design circuit ambayo iko complete ianze kufungwa kwenye mashule. Ndio ninachokiwaza na malengo yangu ndio hapo. Lakini endapo mwanafunzi akikata circuit, akikata ile loop ya kwenye dari ambayo ina supply umeme, baza italia hapa hivi kama alarm, kwa alert kwamba kuna tatizo limetokea au kuna uharibifu umefanyika. Pia taarifa itatuma, kuna transmitter au itatuma moja kwa moja taarifa ya administration. Hiki kinakaa utawalani au kunacho matron. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwamba kule kuna uharibifu umefanyika, wataenda kutatua changamoto, kupambana nao uharibifu. Kwa hapa hivi nimeashumu mfumo ndio uko ndani ya dari. Endapo mwanafunzi atakata, baza italia hapa hivi, alafu na huku kama mnavyoona hapa inaandika local connection, kuashiria kwamba kuna uharibifu umefanyika.
Kwa hapo inalia kwa muda gani?
Italia hadi endapo pale, yani hadi watakapokuja kurekebisha mfumo ambao umeharibiwa. Na huku hivi napo kuna baza, endapo labda yule matron au kiongozi ambaye anakuwa na huu mfumo, kuna kibaza hapa kitakuwa kina mwalati kwamba kule uharibifu umefanyika, hata kama yuko busy na mambo yake kitakuwa kinamshtua kwamba kule uharibifu umefanyika. Ataangalia, atachukua kabineti yake, ataenda kukabiliana na tatizo. Wapo wengine walio react kwa sababu wanafunzi wenzangu ndio hao wanaopiga loko, wapo ambao wameniunga mkono.
Hebu iongee vizuri, kaa vizuri.
Piga loko maana yake nini?
Unataka kuharibu mchongo sio?
Kupiga loko ni mwanafunzi anaingia juu ya dari, anajitengenezea short circuit kwa ajili ya kutumia heater. Sasa huko kwetu kwenye baridi, anachajia, wengine wanachemshia mahindi, mwingine anachajia simu kama hivyo, kitu ambacho kinaweza kikasababisha moto endapo waya zitaumana na kusababisha shoti.
Akupokea, wapo waliopokea vizuri, waliopokea kwa wema na wapo waliopokea kwa ubaya, kwa sababu wengi tunaoishi nao kwenye mabweni ndio wao wanaopiga roho. Kwa uongozi unajua, na walinishauri kwamba tutafute tuteue bweni tufunge labda kwa ajili ya majaribio, lakini kwa hii bado haijakamilika kwa sababu ni just idea tu nime present hivi. Changamoto ni support tu, support na uhaba wa vifaa. Unakuta labda unataka ufanye kitu fulani kitu fulani, vifaa hauna, kwa hiyo unaishia tu kuimagine kichwani kwako basi, bila kuwasilisha idea kama hivi inavyoonekana.
Okay.
Na kutokana na defect za ule mfumo wa kudetect loko, wakati nawaza namna ya kutatua defect hizo, nimeona nije na ubunifu mwingine ambapo na shauri mabweni yote yatumie DC badala ya AC, kutokana na DC kuwa ni umeme rafiki, hivyo hautoweza kupelekea matatizo yote ya moto. Nimebuni mfumo ambao endapo utafungwa nje ya bweni, umeme wa ndani wote utakuwa kwa supplied utakuwa DC ambao ni rafiki. Hivyo hata kama mwanafunzi ataleta utundu kwa kuunganisha unganisha waya zitaumana, umeme wenyewe itatokea hitilafu ya kiumeme, hautopelekea moto kwenye mabweni. Hivyo na shauri serikali kama itapenda ianze kutumia mfumo huo ambao utakuwa unapunguza umeme kutoka kwenye AC kwenda kwenye DC low ambao ni rafiki kwa mazingira ya bweni.
Mfumo huu unafanyaje kazi?
Mfumo unafanya kazi, ile phase inayoingiza umeme ambayo ina supply AC kwenye bweni inaipitia kwenye huo mfumo. Huo mfumo una regulate umeme unaopeleka hadi 12 low ambao ndio inasupplyiwa kwenye marumu. Kwa hivyo marumu yatatumia taa balbu ambazo zitakuwa zinatumia umeme mdogo za volt 12. Hata kama mwanafunzi ataingia juu ya dari ataunga loko au atachokonoa, haitopelekea moto kwenye bweni. Hapo nitakuwa nimetatua changamoto moja kwa moja.